Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Eritrea yapokea kwa mikono miwili hatua ya kuondolewa vikwazo na Marekani kuhusiana na suala la ugaidi. Rais wa Nigeria ala kiapo na kuanza muhula wa pili akiahidi kuvalia njuga ufisadi na kufufua uchumi. Malaysia yarejesha maelfu ya tani za taka, yasema si jalala la kimataifa la nchi tajiri.
Na michezoni, fainali ya Europa kuanza muda mfupi ujao. Ni kufa na kupona kwa Arsenal kucheza Ulaya msimu ujao kupitia mlango wa nyuma.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, serikali ya Marekani iko mbioni kuiondoa Eritrea kwenye orodha ya nchi zinazoonekana hazitoi ushirikiano wa kutosha kwa Marekani katika vita yake dhidi ya ugaidi. Eritrea iliwekwa kwenye kundi hilo Mei mwaka 2017, huku uamuzi wa Marekani ukiegemea kwenye madai kuwa nchi hiyo ya pembe ya Afrika ilikuwa inaunga mkono makundi ya kigaidi katika eneo hilo. Serikali ya Eritrea imeukaribisha uamuzi huo ambao haujatekelezwa bado, ikisema ni afadhali kuchelewa kuliko kutochukuliwa kabisa. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Novemba mwaka 2018, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa pamoja lilipiga kura ya kuondoa mitiririko wa vikwazo dhidi ya Eritrea. Ilikuwa ni ushindi mkubwa kwa nchi ambayo tangu mwaka 2009 ilikuwa ikipambana na vikwazo ikiwemo vya kuingiza silaha nchini, safari za nje na kuzuiliwa kwa mali za nchi vilivyolengwa kwa baadhi ya maafisa wa serikali na wafanyabiashara nchini humo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hata hivyo likasema baada ya miaka 8 hakuna ushahidi wa madai hayo.
The Eritreans will not look backward
Waeritrea hawatarejea nyuma tena na hawajuti, huku wakijua kuwa mafunzo ya kihistoria kwa miongo kadhaa iliyopita wamedhamiria kujenga taifa lenye amani na mafanikio ambayo yanalingana na kujitolea walikofanya kwa miongo 7 ya kujenga nchi ya amani na yenye kujiamini.
and confident country.
Lakini safari hadi kufikia hapa ilianza miezi 4 iliyopita wakati Eritrea na nchi jirani ya Ethiopia ziliposaini mkataba wa amani kumaliza miongo miwili ya mgogoro wa mpaka kati yao. Huku uhasama ukiwa umemalizwa, mipaka ikafunguliwa tena na biashara kati ya nchi hizo ikaanza upya. Na sasa Marekani iko tayari kuiondoa Eritrea katika orodha ya mataifa yanayoshutumiwa kwa kutoshirikiana nayo katika jitihada za kupambana na ugaidi. Mwezi Mei mwaka 2017, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitaja Eritrea kuwa nchi isiyounga mkono juhudi za kupambana na ugaidi, ikiunganisha uamuzi wake kwenye vikwazo vya Umoja wa Mataifa vilivyodai kuwa Eritrea inaunga mkono makundi ya kigaidi visaidie kutengaa kwa pembe ya Afrika. Katika taarifa yake kwa BBC, serikali ya Eritrea imekaribisha uamuzi wa kuiondoa nchi kwenye orodha ya Marekani ya mataifa yanayounga mkono ugaidi.
Rekodi ya Eritrea ya kupambana na ugaidi imekuwa nzuri kwa miongo kadhaa iliyopita. Kwa hiyo kuiweka kwenye kundi hilo ilikuwa ni makosa tangu awali. Lakini wanasema bora kuchelewa kufika kuliko kutofika kabisa.
Eritrea imelaumu vikwazo kwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kuharibu uchumi wake. Miaka ya vita pia imeongezea ukali wa maisha kwa mamilioni wanaoendelea kutegemea kilimo na biashara ndogo ndogo. Eritrea imefika hata kuomba fidia kwa athari zilizoletwa na vikwazo. Lakini hatua hii ya karibuni iliyochukuliwa na Marekani itathibitisha nafasi yake na amani ambayo tayari imeshafikiwa na jirani zake inaweza kuwa mwanzo wa nchi hii kujitoa katika baridi. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Naam, tuzungumzie swala hili sasa. Tuende moja kwa moja katika studio zetu za Dar es Salaam, tuungane na Goodluck Nyingo, mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa. Karibu sana Goodluck. Marekani tunaona inasema inaiondoa Eritrea kwenye hiyo orodha ya nchi ambazo hazisaidii, hazitoi ushirikiano katika ugaidi. Lakini vikwazo ambavyo vinawekwa na Marekani na vikwazo ambavyo huwa tunasikia vinawekwa na Umoja wa Mataifa, tofauti yake ni nini?
Mara nyingi vikwazo ambavyo vinawekwa na Umoja wa Mataifa ni vile ambavyo vinakuwa vimepitia katika ile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo limepewa jukumu hilo kimsingi na wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kuweka vikwazo. Lakini vile vikwazo ambavyo vinawekwa na Marekani mara nyingi vinaangalia maslahi zaidi ya nchi kama Marekani. Na tukumbuke hata Eritrea ilivyowekewa vikwazo ilikuwa ni azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ule mchango wake wa kuweza kusaidia vikundi vya waasi kama Al-Shabaab ambavyo vilikuwa vinataka kuiondoa madarakani serikali iliyoko Somalia. Lakini Marekani yeye iliiweka Eritrea vikwazo kwa sababu ya kutoa ushiriki mdogo katika vita ya kupambana na ugaidi, hususan ilikuwa na support vile vikundi ambavyo Marekani ilikuwa inaona ni kama vikundi vya kigaidi vikiwemo Al-Shabaab na Oromo Liberation Front cha Ethiopia. Kwa hiyo hapo kunakuwa na utofauti kidogo.
Hii mbinu au hatua ya kuweka vikwazo inasaidia kweli, hasa ukitizama ni mbabe hapa anashindana na timu na nchi ndogo.
Vikwazo vimekuwa vinasaidia, inategemea kama kwamba vitaungwa mkono na zile nchi tano kubwa ambazo zina kura ya kudumu katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, na nchi zote zikiazimia huwa zinakuwa na mafanikio. Lakini changamoto kubwa inayotokea wakati mwingine wanakubaliana zile nchi tano, lakini namna ya utekelezaji wake unakuta inaweza kuathiri maslahi ya nchi mojawapo kati ya zile nchi tano. Kwa hiyo utekelezaji wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo mara nyingi inategemea kwamba zile nchi tano zimeazimia kukiweka kile kitu ambacho wamekubaliana, hilo ndio huwa linakuwa la msingi sana. Lakini mara kadhaa tumeona ya kwamba baada ya kufikia maazimio kunakuwa na kutofautiana tena katika hizi nchi kubwa, ambayo hiyo mara nyingi imekwamisha na imeonekana kama maazimio mengi ambayo yanapitishwa na Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa yamekuwa hayafanikiwi. Kwa mfano tukiangalia changamoto kama ambazo huwa zinatokea Israel na nchi zingine ambazo nakuta.
Bwana Goodluck,
Naam.
ukitizama Eritrea imefanya nini? Inawezekana kurekebisha uhusiano wake na Ethiopia ndio imesaidia sana hapa.
Kwa Eritrea, Marekani imebadilisha msimamo wake hasa baada ya Eritrea kukubali ya kwamba eneo lake litumike kama kambi kwa ajili ya kuendesha operation ya waasi wale ambao wako Yemen, ambao hii operation inaendeshwa na Saudi Arabia pamoja na jumuiya ya nchi za Kiarabu. Na tukumbuke kwamba Marekani ni mshirika mkubwa wa Saudi Arabia, hususan tumeona mshauri wa karibu wa Bwana Trump Kushner akishirikiana vizuri na yule mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia, na pia tunaona hata huyu mshauri wa masuala ya usalama Bwana Trump John Bolton ambaye alishawahi kuwa balozi wa UN alishughulikia pia mgogoro kati ya Ethiopia na Eritrea, naye amechangia kwa kiasi kubwa katika kurudisha uhusiano wa karibu na kuhakikisha kwamba Eritrea inaondoa vikwazo.
Naam. Good luck.
Naam.
Good luck Nyingo, shukran sana kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam Mikocheni pale. Asante sana kwa tathmini hiyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na hatua hiyo basi na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili, taarifa ya vikwazo kuondolewa vya Marekani nchini Eritrea. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Katika hotuba yake ya kwanza kwa umma kuhusu upelelezi wa Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani mwaka 2016, mwanasheria maalum Robert Mueller amesema kama angekuwa na uhakika kwamba rais hajafanya kosa lolote basi angesema. Pia amesema ni vigumu kumshtaki rais aliye madarakani kwa kosa la jinai kwa sababu ya vikwazo vya kikatiba. Boris Johnson anayedhaniwa kuwa na nafasi kubwa ya kuwa waziri mkuu wa hapa Uingereza anatarajia kujibu mashtaka kuhusu udanganyifu wake kwa jamii katika kampeni za Brexit mwaka 2016. Anakabiliwa na kosa la kudanganya wakati wa kampeni yake ya kujiondoa Umoja wa Ulaya, akisema Uingereza inawapa EU takriban dola milioni 450 kila wiki. Kuna mkanganyiko nchini Angola kuhusu ulipo mwili wa aliyekuwa kiongozi wa waasi wa UNITA Jonas Savimbi aliyeuawa kwenye mapigano miaka 17 iliyopita. Mwili wake ulitarajiwa kukabidhiwa na serikali kwa UNITA siku ya Jumanne ili uweze kuzikwa tena Jumamosi katika mji wake wa Lopitanga, lakini UNITA inasema serikali imeenda kinyume na makubaliano hayo, kitendo ambacho kimezua taharuki kubwa. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, yuko wapi? Huyu hapa, ameapishwa kwa muhula wa pili katika hafla mjini Abuja hii leo. Sherehe hiyo inafanyika miezi mitatu tangu jenerali huyo wa zamani wa jeshi kutangazwa mshindi wa uchaguzi mwezi Februari. Alimshinda mpinzani wake wa karibu zaidi, makamu wa rais Atiku Abubakar, kwa zaidi ya kura milioni 4. Lakini Buhari anarudi madarakani huku kukiwa na malalamiko mengi kutoka kwa muhula wake uliopita, kama anavyoripoti Skola Kisanga.
Rivers ni mojawapo ya majimbo yanayozalisha mafuta mengi nchini Nigeria, lakini utajiri huo hauwafikii watu wa chini. Kila siku mamia ya vijana wasio na ajira wanakuja katika mji mkuu wa jimbo hili Port Harcourt kutafuta kazi, na mara nyingi wanaambulia patupu.
Sometimes.
Wakati mwingine katika wiki moja unawaza kupata kibarua kimoja, na hata utakacholipwa hapo hakitoshelezi hata kidogo. Mama yangu ameshazeeka na baba pia naye ni mtu mzima. Ni jukumu langu kuwaangalia, na kama sina pesa watakufa waniache.
Since this month, it's only once I
Siwezi kusema uongo, ninaona watoto wanakwenda shule na sina pesa za kulipia karo wala pesa ya nauli. Hata leo mwanangu ameniuliza pesa ya nauli na sikuwa nazo, alianza kulia.
Sasa wengi wao wameamua kufanya kilimo ambacho ndicho kimekuwa kitega uchumi kikubwa katika jimbo hili. Lakini hata waliobahatika kupata nafasi katika vyuo vichache vya mafunzo ya serikali wanahofia hawataweza kupata ajira wakihitimu.
It's hot because
Ni ngumu kwa sababu sote tulikwenda shuleni tukiwa na matumaini kuwa tutakuja kupata ajira na kulipwa mshahara, kufurahisha familia zetu. Lakini hatimaye unaishia bila chochote, unabaki kukaa nyumbani bila kufanya kitu. Inauma sana.
it feels so bad and sad.
Changamoto hii ya Port Harcourt imesambaa kote nchini. Licha ya kuchaguliwa tena kwa Rais Buhari, idadi waliojitokeza kupiga kura ilikuwa ni ndogo sana. Wengi wameghadhabishwa kwa kushindwa kukidhi ajira kwa raia wake wanaoongezeka. Wachambuzi wanasema kuwa suala kuu ni kushindwa kwa serikali yake kutafuta pato mbadala na kuimarisha uchumi.
We rely just on oil. And even in the
Unajua kuwa tunategemea mafuta pekee, na hata katika sekta hiyo hakuna ongezeko kubwa linalotokea. Kwa hiyo unaona uchumi wa aina hii hauwezi kukua.
Katika miaka miwili iliyopita, uchumi wa Nigeria umekuwa kwa asilimia 2 pekee. Wachambuzi wanasema unahitaji kuwa kwa angalau asilimia 6 ili tu kukidhi ajira kwa raia wake wanaoongezeka. Na serikali inakabiliwa na changamoto ya kudhibiti mkasa unaoendelea kukua. Scholar Kisanga, BBC.
Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Eritrea imekaribisha uamuzi wa Marekani kutoa jina lake kwenye orodha ya nchi zinazotuhumiwa kushindwa kufanya kazi na makundi yanayopambana na ugaidi. Marekani imeishutumu serikali ya Eritrea kusaidia kundi la Al-Shabaab lililopo nchini Somalia. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameapishwa rasmi kwa muhula wa pili baada ya kushinda uchaguzi mwezi Februari mwaka huu. Bwana Buhari mwenye umri wa miaka 76 ameahidi kuendelea na kampeni zake za kupambana na rushwa kwenye miaka 4 ijayo ya uongozi wake. Malaysia imeamrisha maelfu ya tani za taka za plastiki kurudishwa katika nchi zilizotoka ikiwemo hapa Uingereza. Serikali ya Kuala Lumpur imesema kuwa kiasi kikubwa cha taka hizo zilisafirishwa huko kiharamu na haiwezi tena kuruhusu nchi hiyo kutumika kama jaa la mataifa tajiri. Phyllis Mwatee anaripoti.
Biashara ya kuingiza taka ndani ya bara Asia kutoka mataifa ya magharibi imekuwa ya faida kubwa kwa miaka mingi. Sheria hafifu za kulinda mazingira pamoja na uwepo wa wafanyikazi wasiohofia kushika taka zinazoaminiwa kuwa hatari imefanya Asia kuwa eneo rahisi kutuma taka hizo. Lakini sasa hilo linafikia kikomo. Kufuatia kukithiri kwa malalamiko ya umma, waziri wa mazingira Yeo Bin Yee aliwapeleka wanahabari katika bandari mojawapo ya nchi hiyo na kuwaonyesha makontena 9 yaliyojaa taka za elektroniki na zingine za plastiki na viwanda. Ameagiza yote yarudishwe katika nchi zilikotoka.
Malaysia, kama vile nchi nyingine yoyote inayoendelea, inayo haki ya kupata hewa safi, maji safi, rasilimali endelevu na mazingira mazuri ya kuishi, sawa na wananchi wa mataifa yaliyostawi.
Kwingineko, serikali ya Ufilipino pia imeitaka Canada kuchukua makontena takriban 70 ya taka yaliyokuwa yakiozea katika bandari yake kwa miaka kadhaa. Thailand nayo imesema kuwa itapiga marufuku uigizaji wa takataka zote za elektroniki na plastiki katika miaka miwili ijayo, na shinikizo zinaongezeka kwa Indonesia pia kufuata mkondo huo. Mataifa haya yote yamepata ongezeko kubwa la uingizaji wa taka kutoka nje tangu China ipige marufuku mwaka uliopita. Asilimia kubwa ya uchafu huu unatokea nchi za magharibi zilizostawi na hupachikwa nembo feki kwenye konteina. Na sheria zilizo hafifu zinawezesha kutupwa bila kuzingatia mazingira. Phyllis Mwatee, BBC.
Naam, katika burudani leo tunazungumza na VK Victoria Kimani ambaye amezaliwa na kukulia nchini Marekani na vile vile Nigeria, ingawa asili yake hasa ni Afrika Mashariki, hususan nchini Kenya. Victoria ambaye baba yake ni kasisi alijitumbukiza katika muziki akiwa na umri mdogo sana. Yeye ni kati ya wasanii wachache wa kike wanaokubalika katika sanaa hii Afrika. Amewahi kushirikiana na wasanii kadhaa maarufu kutoka Afrika Mashariki na Magharibi vile vile kama vile Diamond, Ommy Dimpoz, Sarkodie na Ice Prince na miongoni mwa hao wachache. Ametutembelea hivi karibuni katika studio zetu hapa London, japo Kiswahili bado kinampiga chenga kwa sababu ya kuzaliwa Marekani. Nimezungumza naye na nimemuuliza kitu gani hasa kimemhamasisha kuwa msanii.
The first inspiration came from my father, who was a rock star in the 70s.
Baba yangu kwanza ndiyo alinipa msukumo zaidi. Alikuwa mwanamuziki wa mitindo ya rock miaka ya 70, akicheza mziki katika baa za Nairobi.
He was a guy in the bar downtown Nairobi that would play guitar and singing
Kwa hiyo mziki ulitoka kwa baba yangu, na hata hadi hivi sasa yeye ni kasisi na bado anacheza gitaa. Na baada ya baba yangu kuna mwingine, mwanamke mmoja msanii wa Afrika mwenye uwezo mkubwa sana,
Kama nani?
And Brenda Fassie from South Africa. She was so unapologetic.
Brenda Fassie. Alikuwa shupavu sana, hakumjali mtu yoyote, na alikuwa na mitindo yake mwenyewe na sauti yake mwenyewe.
She had her own fashion style. She had her own sound, and she was the one that will tell you, even live on TV, I don't care what anyone thinks.
Alinivutia sana kuona mwanamke wa Kiafrika shupavu kiasi hicho.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wa kike kutoka Afrika Mashariki. Unajisikiaje kufanya kazi katika sekta hii ambayo ina wasanii wengi pengine wa kiume?
It definitely has its challenges, especially
Bila shaka kuna changamoto zake, hasa nyumbani, maana bado watu hawako huru kiasi cha kukumbatia sanaa kama walivyo wahamiaji walio mataifa ya nje. Kuna mambo kidogo ambayo hutukumba hayaonekani wazi sana kutokana na watu wanaotilia maanani zaidi utamaduni. Kwa msanii mwanamke mwenyewe, sauti na aliye huru kiusanii, lazima kutakuwa na vikwazo kidogo.
Tunatoka katika jamii hizi ambazo unaona zina utamaduni wake na watu wamekuwa na wasiwasi, watu wamekuwa na hawana uhakika na nguo hasa unazozivaa. Una lipi la kuambia?
Who said they don't like my outfit?
It's not about
No, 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 I'm just joking. No, you know what?
Nani anasema hapendi mavazi yangu?
Since I was a child, I was always encouraged to express myself through my fashion.
Natania tu. Mama yangu ndiyo chachu ya mitindo kwangu.
My mother allowed it. In fact, my mom is my fashion icon.
Anapenda sana upambe, kila wakati anapendeza.
She's the woman that she won't even check the mailbox without having earrings in her ear.
Kuhusu nguo zangu, mimi huvaa kinachonifurahisha.
She's very, very flashy.
Huwa sifikirii jamii kwanza.
She was giving me fur coats and rings on every finger when I was, what, 6, 7 years old.
Kuna watu wanapenda ninavyovaa na kuna wale ambao hawaelewi mitindo yangu. Mimi ni mfano wa kuigwa kimavazi kwa wengi.
So in my mind, when I think about fashion and what I want to wear, I don't think about society first.
Nimekulia Marekani na huko watu wako huru kuvaa kinachowavutia.
I think about me first.
Mziki wetu unafika kimataifa hivi sasa ukitizama?
Yes. Yes, it's finally happening.
Ndiyo, tunafanikiwa sehemu nyingine zaidi ukilinganisha na kwengine, hasa Uingereza.
It's happening. Some places more so than others.
Zaidi ya hapa, mziki wa Afrika unachezwa sana na nafikiri kwa sababu ya wahamiaji kutoka Afrika.
Like I think in the United Kingdom, there's obviously a lot more African music playing because of the community that's here.
Lakini ukiingia Marekani ama bara Ulaya utakuta wachache tu, lakini ni hatua nzuri hii na bila shaka tutakuwa sawa.
But crossover now into England.
Go. You do an a cappella for us, wash it. Just...
Of Wash It?
Yes, please.
Every other day it goes down. Yeah, you do it all again. Wake up and do it all again. Yeah, you have to wash up the thing, girl.
Mash up the thing, girl. Wash up the thing, girl.
Max up the thing, girl. You know what? Don't get me excited. Don't get me excited.
Asante sana Victoria Kimani.
Karibu. Asante.
She want Balenciaga. Wash it up, wash it up. She want the Gucci Prada. Buff it down, wax it up. She want the new Ferrari. Wash it down, wash it down. She want the Illuminati. Wash it down, wash it down. Oh, yeah, if you wash up the thing, girl. Upgrade the thing, girl. Wax up the thing, girl. Mash up the thing, girl. Wash up the thing, girl.
Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl.
Asante sana Salim. Chelsea inakabiliana na Arsenal muda sio mrefu kutoka sasa katika fainali ya ligi ya Europa inayochezwa mjini Baku, Azerbaijan. Utakuwa mchezo wenye mvutano mkali, kwani kwa Arsenal ushindi utamaanisha kufuzu kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao, huku kutoshinda kwa Chelsea huenda kutamsababishia meneja wake Maurizio Sarri kumwaga unga. Huenda ni shinikizo hili ambalo lilimfanya Sarri kuondoka mazoezini kwa hasira. Lakini kwanza wacha tuangalie uchu wa ushindi uliokuwepo kabla ya mechi hii. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Ni fainali ambayo ni nadra sana kushuhudiwa kati ya timu mbili zinazotoka Uingereza. Chelsea watapimana nguvu na Arsenal katika London Derby, lakini wakati huu nyasi zitakazoumia zitakuwa za Baku. Sio mashabiki wengi ambao wamefunga safari ya kilomita 4000 kuelekea Azerbaijan. Hakuna ndege ya moja kwa moja, kwa hiyo mashabiki 6,000 tu kutoka kila upande walipewa tiketi.
It's taken me probably the best part of 30 hours.
Imenichukua labda saa 30 kufika hapa kupitia gari na ndege tatu, lakini sasa tumefurahia na tunasubiria tu mechi.
Imenichukua siku nzima ili kufika hapa. Tutasafiri kwa treni itakayoturuhusu kulala katika safari ya kurudi, lakini yote yanasisimua.
Mara ya mwisho kwa Chelsea kushinda michuano hii ilikuwa miaka 6 iliyopita baada ya kuwashinda Benfica. Arsenal nao walipoteza mechi yao ya fainali miaka 19 iliyopita.
We don't have to stay there. We have to go to play our game.
Lazima tujikakamue na kuleta mchezo mzuri, kujiamini, na tukijitahidi kwa 100% basi tunaweza kushinda.
Tunapaswa kutambua kuwa kuna mashabiki wengi ambao wamejitolea sana ili kuwepo kutizama moja kwa moja. Kwa hiyo lazima tuwape heshima yao na mchezo bora zaidi.
Tumekuwa tukijiandaa sana tangu Septemba, michezo mingi na migumu ili kufika hapa leo. Tumeridhika na tunatumaini kupata ushindi.
Arsenal pia wanataka kuua ndege wawili kwa jiwe moja, kombe na kufuzu kucheza Ulaya msimu ujao. Chelsea tayari wamefuzu kwa mashindano hayo baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya England. Lakini je, huenda ikawa mara ya mwisho kwa mashabiki kuona nyota wa Eden Hazard akivalia jezi ya bluu ya Chelsea?
I want to respect his decision.
Ninaheshimu uamuzi wake, lakini tunahitaji kuwa tayari ikiwa ataamua kitu tofauti.
Kushinda moja ya makombe makubwa Ulaya kwa upande wowote itakuwa njia mwafaka ya kumaliza msimu mgumu kwa kishindo. Elizabeth Kazibure, BBC.
Ni siku ya nne ya michuano ya French Open na Roland Garros imeonekana kama nyumbani kwa bingwa wa zamani Roger Federer na mshindi mara 11 Rafael Nadal baada ya kushinda seti zote tatu ili kufuzu raundi ya tatu. Bingwa mtetezi Nadal alijipatia ushindi wa rahisi kwa seti tatu za 6-1, 6-2 na 6-4. Ushindi huu ulikuwa dhidi ya Mjerumani Yannick Maden. Naye bingwa mwaka 2009 Federer alihitaji saa 1:30 pekee kumshinda Mjerumani mwingine Oscar Otte. Federer alikuwa anacheza kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2015. Macho yote yameelekezewa Paris na Baku kwa leo, lakini hapo kesho katika uwanja wa Oval hapa jijini London, mechi ya ufunguzi ya kombe la dunia la kriketi itasakatwa kati ya England na Afrika Kusini. Baada ya kuwa na mchezo mbovu miaka 4 iliyopita, England wanaongoza timu zingine 9 katika michuano hii ambayo itachezwa kwa wiki 6 hadi Julai 14. Kila timu itachezwa na mpinzani mara moja na zitakazomaliza katika nafasi 4 za juu zitafuzu nusu fainali. Kwa upande wao, Afrika Kusini walishindwa baada ya kufika nusu fainali katika michuano iliyopita. Timu zingine zinazoshiriki ni India, Australia, New Zealand, Pakistan, West Indies, Sri Lanka, Bangladesh na Afghanistan. Ni hayo tu katika michezo kwako Salim.
Asante sana. Nikukumbushe tu matokeo ya Europa League yatakuwa kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kuna habari mbalimbali za mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.